Bwana, hawa jamaa wajuba wa Nigeria wanazidi kama kutoboa hivi. Tunamfahamu wote mwanadada Niniola.
Nini Ola.
Niniola bwana ni dada mkubwa wa mwanamuziki anaitwa Teni, aliyefanya collaboration na Diamond inaitwa Sound, na ni ngoma kati ya ngoma ambazo ni kubwa sana ukiichukua ile ambayo amefanya na Morgan Heritage,
Teniola.
Make it turn around.
ukiichukua na ile ambayo amefanya na Omarion, ni kati ya ngoma kali, na ile ambayo amefanya na AKA basi ni playlist yangu kutoka kwa Diamond Platnumz.
Kwani
Kwa hiyo bwana, Niniola ni dada mkubwa wa Teni. Hii ni familia fulani royal sana kwa Nigeria. Ujue wanamiliki shule moja ambayo ni kama shule ya serikali lakini sio ya serikali, kama inakuja inakataa. Sasa speaking of Teni pamoja na Niniola, Niniola ni mwanamuziki from Nigeria ambaye ni dada mkubwa wa Teni. Niniola bwana tunamjua Timbaland, producer Timbaland, ambaye kipindi hicho bwana alifanyaga production ya watu wakali kama hawa,
yeah.
Huyu ni mshua huyu.
akina Ginuwine, akina Aaliyah, akina Missy Elliott, akina
Huyu ni mshua huyu.
Yeah.
Magu, akina Justin Timberlake, akina Nelly Furtado pamoja na akina Jay-Z pia hadi akina Madonna na Nas amefanya nao kazi.
Yes.
Kwa hiyo ni producer mkubwa sana. Alafu anashare katika ile issue nzima ya Dr. Dre ya zile headphones nini beats zile unajua.
Beat by Dre.
Timbaland bwana sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu ama ya nne, inaweza ikawa ni inaendelea kwa sababu ni 2020 hatuwezi kujua. Amepost yuko studio anafanya mixing ama anatengeneza ngoma ya Niniola. Umeona bwana? Kwa hiyo Niniola ni kati ya watu ambao Timbaland amekuwa akiwafuatilia kwa ukaribu sana. Niniola ni kati ya wale wasanii ambao wanasikikaga alafu kama hawasikiani, kama wanakuja wanakataa, lakini kupitia Teni ujue Niniola ni kama naye ametoboa, lakini ni dada mkubwa. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba mziki wa Afrika unazidi kutoboa sana kwa wenzetu. Tuliona Swizz Beatz anasikiliza sana ngoma za Afrika. Mara nyingi amekuwa akijisnap, akipost Insta story kwa anasikiliza ngoma za Afrika. Vile vile tushaona nani ujamaa, kuna jamaa mmoja ni producer naye mkubwa kutoka Marekani alikuwa ametweet amesema kila klabu unayoingia Marekani, kila klabu unayoingia Marekani lazima utia ngoma za Afrika.
Yeah. African.
Kwa hiyo mziki wa Afrika Marekani umekuwa unawapigia makelele sana mitaani.
Block 89.